Kwanza aseme.
UKITAKA KUJUA TABIA ZA MWANAMKE UNAYEMUOA AU MWANAUME ANAYEKUOA, SIKU YA HARUSI ZINGATIA SANA WALE NDUGU ZAKE, NDIO UTAELEWA.
Ah, ah, no.
Ah. Yaani
Mimi
Unachomaanisha kuna ndugu wale
unamaanisha nini? Mimi
nakwambia sasa.
unasikia kuna pale kuna
sijaelewa.
No, mi
tungi.
Eh?
sijaelewa.
Shangazi amekuja anakufuata wewe.
Eh? Eh.
Ala, unajua hapa mama hapa leo hapa uko hii familia unakuta
Eh. Eh.
kaliinua kakuletea pale kajua sasa hii familia nilipoingia nimeingia Mkenya.
Unajua drama family.
Lakini
Sasa kabla hujaoa si unakuwa tayari umeshajua ile familia ni aina gani, dhaifu
Sio hilo Suzi.
siku ya harusi kunajulikana vitu vingi sana,
kama wa
Siku ya harusi,
kuna vitu vinatokeaga.
Lakini Suzi, mimi naweza kuwa support pia wanaume unachosema.
chunguza kwenye harusi.
ah.
Unajua sometimes mwanaume huwaga anasoma baadaye kutokana na family ya huyo msichana. Labda pale siku akiwa naye na nini huoni hivyo vitu, lakini ukija kuona the family, hata friends. Unaona kama vile Suzi, labda mimi wewe una marafiki zako. Boyfriend wako yes anaona my girl yani Suzi ndo mwenyewe yani. Lakini marafiki zako wanaokuja, boyfriend akishapiga jicho hivi akisema the type of friends Suzi ana hang now, anaanza kutia mashaka.
Hey.
Lakini
It happens.
Yeah.
Suzi, mpaka
Secha, I'm sorry, mimi nabisha.
Inatokea.
unaolewa, mpaka unaolewa.
Mm, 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 mm,
Sawa, mpaka unaolewa ndugu yangu.
Inatokea.
Mpaka unaolewa.
mm.
Ni mara chache sana kuwa na space ya kujua kila cycle yako.